Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, nikwambie tu kwamba siku ya leo tumeanza semina kubwa kabisa ya lazima vivunjike. Tumeona siku ya leo Mungu amemtumia nabii wake Prophet Rabi Elekeo kuvunja kila pando la adui ambalo limepandwa katika maisha ya watu wake, na leo ni siku ya kwanza, watu wengi sana wametendewa na tumeona miujiza mikubwa ya Mungu ambayo imetokea siku ya leo. Nikwambie tu kwamba tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wanaukombozi wathibitishe ni kwa namna gani siku ya leo wamemuona Mungu, lakini wamejipangaje pia kuelekea siku ya kesho, ikiwa ni siku ya pili ya hii semina kabisa kubwa kabisa ya kuvunja kila pando la adui katika maisha. Mimi ni MC Kim wa Huduma ya Ukombozi, mwenzangu ni Miriam Sarakike, na twende tukazungumze na watu wa Mungu wathibitishe kwa jinsi gani wamemuona Mungu siku ya leo. Nakutana na dada hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Riziki Kutamari kutokea Singisi.
Kutokea Singisi. Kwa viwango gani umemwona Mungu ikiwa ni siku ya kwanza ya semina kubwa ya lazima vivunjike?
Nimemuona Mungu kwa uwepo wake.
Ndio.
Ndio.
Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao wanatamani wafike kesho ikiwa ni siku ya pili ya semina hii.
Namwalika mama yangu mzazi, wifi yangu, marafiki zangu wote.
Ndio. Ujumbe wako unawapa ni upi sasa?
Wamwamini Mungu na kumpokea.
Amina, amina sana, ubarikiwe na Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Debora kutoka Imbaseni.
Debora kutokea Imbaseni. Kwa viwango gani umemwona Mungu leo ikiwa ni siku ya kwanza ya semina hii ya lazima vivunjike?
Nimemwona kwa viwango vikubwa sana.
Ndio.
Na ninaamini kwamba Mungu ataenda kufungua familia yangu Na kuikomboa pale ambapo imefungiwa.
Ndio. Debora, pata nafasi ya kualika watu wawili angalau wafike siku ya kesho ikiwa ni siku ya pili ya semina hii.
Nawaalika wale wote ambao hawajaweza kufika, Mungu awasaidie waweze kufika kesho. Majirani, marafiki, ndugu, jamaa na wote pia walionizunguka.
Amina sana Debora, ubarikiwe na Bwana. Kutana na watu wa Mungu hapa, wametoka kwenye semina kubwa kabisa ya lazima vivunjike. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Upendo, nakaa hapa hivi hapa Ndio.
Hapa njia ng'ombe. Upendo kutoka njia ng'ombe, kwa viwango gani umemwona Mungu ikiwa ni siku ya kwanza ya semina kubwa ya lazima vivunjike?
Namshukuru Mungu kwa kweli, yani najisikia amani ndani ya moyo wangu. Nilipokuja hapa nilikuwa kweli sina amani, lakini baada ya maombi ya kuisha najisikia amani, najisikia furaha ndani ya moyo wangu.
Unasikia furaha ndani ya moyo wako. Kesho ni siku ya pili, utafika?
Ndiyo, nitafika.
Pata nafasi ya kualika watu wawili angalau ambao unatamani pia nao kesho waje wafunguliwe na wapate amani kama ulionayo wewe.
Amina.
Unamwalika na nani wafike?
Nitamwalika jirani yangu, nitamwalika na rafiki yangu.
Amina sana, ubarikiwe na Bwana mtu wa Mungu. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi, kama ulivyokwisha kuona watu wa Mungu wamethibitisha ni kwa namna gani siku ya leo wamemwona Mungu kwa viwango vya juu, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya ibada hii na semina hii ya lazima vivunjike, kila pando la adui litavunjika. Kumbuka kwamba tuko ndani ya siku 7 na leo ikiwa ni siku ya kwanza, lakini pia semina hii inaambatana na mfungo. Kwa hiyo kama hujafunga, hakikisha siku ya kesho unaanza kufunga mfungo wa masaa 12, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha siku ya kesho unafunga, lakini pia unafika hapa katika madhabahu ya Ukombozi inayopatikana hapa Maji ya Chai, njia ya ng'ombe. Mimi ni MC Kim wa Huduma ya Ukombozi, mwenzangu ni Miriam Sarakiki. Nikutakie kila laheri na wakati mwema.